وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea pale tulipokomea katika darsa yetu iliyopita katika kueleza kwa nini tujifunze na tuzungumze kuhusu ilmu. Tumesema sababu namba moja ni kwamba heshima ya mwanadamu na utukufu wake unatokana na ilmu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilmu yenyewe alopewa, kama tutakavyoona huko baadaye, ni sehemu katika mjengo na udongo aliofinyangiwa huyu mwanadamu na viungo ambavyo kwavo katengenezwa mwanadamu. Kuna viungo vinavyohusika na maarifa na ilmu, na tumo katika kuzungumza namna mwanadamu alivyojengwa, viungo ambavyo vimemtengeneza huyu mwanadamu akakamilika. Na ndio maana tukaongozwa na aya ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ewe mwanadamu, nini kilichokughururi, kinachokudanganya ukamwacha Mola wako mlezi mtukufu ambaye amekuumba? Fasawaka, akakuweka sawasawa, faadalaka, akakunyoosha, fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika umbo lolote, sura yoyote aliyoipenda amekujenga. Tumeona sawaka, na katika mambo muhimu tuliyoyaona kuashiria kwamba amekuweka sawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anaibua mshangao kwa kusema ma gharraka, ma gharraka birabbikal karim, kwa sababu namna ambavyo sawaka haukupaswa uwe namna hiyo. Vile viungo alivyokujengea havifanani na wewe kuwa ni mwenye kuhadaika, mwenye kudanganywa, kwa sababu vina kusukuma katika ilmu na maarifa ya kujua awaqib al-umur, matokeo ya mambo. Na ndio tukasema ilipofikia hatua ya mwanadamu kuwa sawaka, ilikuwa inatosha kuwa tayari kapata utukufu wa kufaa kusujudiwa. Ndio tukasema Mungu kasema, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu, nikisha Mweka sawa sawa huyu mwanadamu. Malaika wanaambiwa wanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho yangu, poromokeni kwa ajili yake mumsujudu. Kwa sababu marhala ya sawaka tayari ishampa heshima kabla hata ya adalaka. Na tukasema baadhi ya viungo muhimu sana ni dhamiri ya mwanadamu ambayo ni katika inner composition za mwanadamu. Na dhamiri hii imesemwa kwamba ndio an-nafsul allawama, ile ambayo ukifanya jambo inakuhukumu, ni kadhi, ni hakimu mwadilifu katika mwanadamu. Na tukasema viungo vyote sawa Mwenyezi Mungu, bala qadirina ala an nusawiya banana, hata fingerprints anaweza kuzirejesha vile vile kama alivyozipanga, ambazo tumeona baadhi ya faida za kuwepo na zile fingerprints. Nafsi ya mwanadamu hiyo yenyewe ambayo ndio dhamiri yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha, wa nafsin wama sawaha, anaapa kwa nafsi, wa taswiyatiha au walladhi sawaha, kwa maana nafsi kaiweka sawa sawa, ni sawa sawa, ni hiyo al-ammaratu bis-su'i, al-lawama, al-mutma'inna, ar-radhiya, al-mardhiya, al-kamila, zile marahili zote wanazozitaja watu wa tasawuf, vyovyote itakavyokuwa, lakini Mungu sawaha ni nafsi hiyo hiyo, lakini inaweza ikakua taratibu, ikakua taratibu mpaka ikafikia marhala ya juu. Sasa hapa ndipo tulipoweka kituo katika mazungumzo yetu ya jana. Ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim. Tumesema kwa nini iwe birabbi, kwa nini iwe alkarimi? Kwa sababu laqad karramna bani adam alladhi allama bilqalam, huyu Mwenyezi Mungu alofundisha kwa kalamu, amemfundisha mwanadamu asiyejua. Mungu anasema iqra wa rabbukal akramu birabbikal karim wa laqad karramna bani adam alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Tumesema adalaka inatosha tukisema maana yake akakunyoosha, kwa sababu hili neno linatokana na adlun, na i'tidali katika maana ya kilugha ni kitu kuwa sawa sawa, hakijapinda, kimenyooka. Na hili neno pia ukisoma Qur'ani na dhana ya adli ni maudhui tosha ambayo tukiyaingia tutatoka katika maudhui yetu, lakini tumesema tu kakunyoosha. Sasa nini tofauti ya sawaka na adalaka? Hapa nataka tusikilizane vizuri. Kuna tofauti ambazo zimetajwa na mufassirina, baadhi ya tofauti. Ukisema sawaka, kaweka kila kiungo sawa sawa vile inavyotakiwa, lakini inahusu kiungo chenyewe kama kilivyokuwa, haizungumzii uhusiano wa kiungo kimoja na kingine. Nataka tuelewane vizuri. Hivi ukizungumza uadilifu, unaweza kuzungumza uadilifu nje ya kitu, yani ndani ya kitu kimoja? Haiwezekani, lazima pawepo na vitu mbalimbali. Ukisema hakuna uadilifu, maana yake kuna mtu labda kapunjwa haki na mwingine kapewa, sio? Kwa hivyo uadilifu hauhusu upande mmoja, unahusu kuwepo kwa vitu mbalimbali, ndio dhana ya uadilifu inaweza ikazungumzwa. Tuko pamoja? Yaani huyu mzazi si mwadilifu kwa wanaye, hawezi kuwa si mwadilifu kwa mtoto mmoja, na kama ni kwa mtoto mmoja hakuna mwingine, kisha akaitwa si mwadilifu, basi ndani ya yule mtoto pamekusudiwa vitu kadha kadha, sio kitu kimoja, kwa sababu ndani ya kitu kimoja huwezi kuzungumza dhana ya uadilifu. Kwa hivyo uadilifu unahusu ulinganishi wa vitu mbalimbali, ndio dhana ile inaweza ikahusika. Kwa hiyo faadalaka inahusika na viungo mbalimbali ndani ya mwanadamu.
Lakini sawaka inahusu kiungo kimoja kimoja peke yake kama kilivyo, kimewekwa sawa sawa. Kama tuko pamoja. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu ja'ala al-kamala fi alaqati baina al-ajzai, ameweka ukamilifu katika uhusiano baina ya viungo vilivyomuunga mwanadamu. Si vina uhusiano? Kuna uadilifu, kwa lugha nyingine kuna mizani. Lakini sawaka amekifanya kiungo peke yake kama kilivyo kuwa kiko sawa sawa bila kuzingatia uhusiano wake na kiungo kingine. Ndio tofauti ya sawaka na adalaka. Sasa uhusiano huu taban hata katika viungo vya wanyama upo, lakini tofauti kwamba kuna viungo mnyama hana venye kuchochea elimu. Hiyo ndio tofauti tu. Kuna viungo ambavyo mnyama hana, kwa sababu macho mnyama anayo na wewe unayo, lakini kwako macho yana uhusiano na viungo vingine. Macho yenyewe yamekuwa ni njia ya elimu, lakini kwa mnyama macho sio njia ya elimu, na anayo. Tena sio anayo tu, kuna wanaona kwenye kiza, kuna wanaona mbali kuliko wewe, lakini hayajawa ni chimbuko la ilmu kwake. Ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida alam naj'al lahu aynayn wa lisanan. Kwa hivyo hivi vyote mnyama anavyo, lakini hana baadhi ya viungo ambavyo vikijenga uhusiano vitakuwa ni njia ya ilmu. Si wenzetu kule wanaita common senses, eh? Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu kwa mwanadamu ni njia za ilmu, lakini kwa mnyama sio njia ya ilmu. Yeye ataweka kumbukumbu fulani tu, mujarrad wa kumbukumbu. Mwanadamu ataitumia ile mpaka kubuni mambo mengine kama tutakavyoona huko mbeleni. Kwa hiyo hiyo ni tofauti baina ya sawa na adala au adalak. Na mufassirina wengi wamesema hivi, makusudio mengine ya adalaka ni kule kwamba kila kiungo kimewekwa mahala pake panapostahili. Na haya maneno muktabasun min kalami al-imami amiri al-mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Pindi imamu aliposema la adlu yadh'u al-umura mawadhi'aha, kwamba uadilifu unaweka kila kitu na unaweka mambo mahala pake panapostahili. Kwa hiyo wengine wamesema makusudiwa yake ni kwamba kiungo kimewekwa mahala pake pale panapostahili. Lakini kuna maana ya tatu ya ziada iliyosemwa nayo ni muhimu, kwamba adalaka imekwenda zaidi ya sawaka katika upande wa atanasubu ma'al muhiti, yani vile vitu na viungo ambavyo kaungio mwanadamu vinakwenda sambamba na mazingira yake na eneo ambalo linavizingira. Kila kiungo cha mwanadamu, hasa vile viungo ambavyo hana mnyama, vinakwenda sambamba na muhit, eneo lake lile linahusika vipi, linahitajia nini, umbile lake likoje, linahitajia nini, kwa nini nafsi iwepo, kwa nini akili iwepo, uhusiano gani wa moyo na akili na utendaji wa akili kupitia moyo kama tutakavyoona, ule muhit, yani mazingira. Lakini katika upande wa sawaka, atanasu ma'al a'dha'i, ni uhusiano tu wa kiungo na kiungo, wengine wamesema hivyo, lakini hauhusishi mazingira ya kile kiungo kilichokwepo. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, umbile lake namna linavyofanya kazi, namna lilivyofanana na wajibu wake na kazi yake. Na haya tumeshawahi kuyazungumza sana, kwamba lile umbo linafanana na majukumu yake, linakwenda sambamba na majukumu yake. Magego yanafanya kazi ya kimagego, lakini hivi vyote tunashirikiana na wanyama, lakini anakwenda mwanadamu kuwa na zaidi Ya hivyo viungo. Ndio fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ni kiungo ambacho hana mnyama. Sasa naona tukomee hapa tu, lakini fi ayi suratin ma shaa rakabak, umbile lolote atakalolitaka Mwenyezi Mungu atakujenga nalo. Sasa kapenda Mwenyezi Mungu kumjenga mwanadamu kwa umbile lenye viungo vingine ambavyo ni muhimu sana katika ilmu, ambavyo mnyama hana. Msampuli tuliotaja ni akili, tumetaja dhamiri na vingine ambavyo maulama wamevitaja. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, tumesema ni umbo la nje na la ndani, na la ndani linahusika zaidi kwa sababu thumma radadnahu illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ukiona maana aya hii nini? Maana yake ni kwamba huyu ambaye hajafanya amali njema, radadnahu asfala safilin. Kwa hivyo kumbe umbo linahusika ni la ndani linaloshawishi kutenda amali nzuri, kwa sababu ahsanu takwimi itaendelea kuwa kwa mwanadamu ikiwa amefanya amali njema. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Maana aya hii ni kwamba alladhina amanu wa amilu salihati wameendelea kubaki fi ahsani taqwim. Waliokuwa fi asfali safilin hawajaamini na kufanya amali njema. Kwa hivyo sio umbo la kuonekana tu hivyo, ni vile vishawishi vya ndani vinavyokufanya ujue ovu uliepuke na ujue jema ulifanye, litakufanya uendelee kuwa katika ahsanu taqwim. Usipofanya hivyo, radadnahu asfala safilin, maanake anta lasta fi ahsani taqwim. Sasa vishawishi gani vinakufanya ufanye amali njema? Ni viungo ulivyokuwa navyo ndani wewe. Turudi katika aya ambayo imetuongoza kwa siku tatu sasa hivi, aya inayosema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aya na kisa ambacho sote tunakifahamu. Mwenyezi Mungu anasema, kumbuka pindi aliposema Mola wako mlezi kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kufanya, mwenye kuweka katika ardhi hii khalifa, mwakilishi wangu, kiongozi. Hii ni kauli taarifa katika taaluma ya Kiswahili, sio amri, ni kauli taarifa. Laisa amran wa innama khabarun. Mwenyezi Mungu hakuwa anataka ushauri kwa malaika kwamba mnaonaje niumbe mwanadamu, niumbe kiumbe. Alikuwa anatoa taarifa, Mimi nitaweka katika dunia hii, katika ardhi hii nitamweka khalifa, kiongozi, mwakilishi wangu. Kwa hiyo ametoa taarifa. Lakini wakati anatoa taarifa hii Mwenyezi Mungu bado hajamuumba huyo kiumbe. Kwa lugha nyingine, hii taarifa Mungu anaitoa kabla ya kumuumba Adam. Moja katika dilala za ismu fa'il pia yadullu ala almustaqbal, inni ja'ilun khaliqun, katika aya nyingine khaliqun basharan min tin. Kwa hivyo tukio halijatokea. Kwa lugha nyingine, ardhi ilikuwepo kabla Adam hajaumbwa, dunia ilikuwepo kabla si hatujaumbwa, sio? Na Mungu alidhamiria kabla ya kuumba kwamba atamweka mwanadamu. Na ushahidi mwingine ni aya tuliyosoma tangu jana, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu, nitakapomuumba nikamfanya sawa sawa, sawaituhu, shamweka sawa sawa, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia ndani yake roho yangu, faqa'u lahu sajidin, poromokeni mumsujudie. Ina maana ilikuwa hajaumbwa, taarifa ikitolewa hajaumbwa Adam, sio? Lakini ukitizama Hizi aya kadhaa hapa zinazotoa masimulizi ya kuumbwa baba yetu Adam na mke wake baadaye Hawa, lau tukijadili kila kitu tutatoka nje ya maudhui. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, mengi sana. Mengine tutayaashiria mbeleni, mengine tutayagusia leo, mengine hayatuhusu kabisa katika darasa yetu, lakini naashiria baadhi ya mambo. Mungu alipotoa kauli ile kuwaambia malaika, malaika walisemaje? Sawa sawa, Mwenyezi Mungu, hakuna neno, wewe ndio Mungu. Hawakusema hivyo, sio? Wao walimhoji Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Kwa lugha nyingine walitoa hoja. Tumfahamu Mwenyezi Mungu namna anavyotufundisha. Ikiwa Mungu ni muumba wa kila kitu, anaweza kila kitu, malaika wanakuwaje comfortable kumhoji wakati hawajaomba ushauri? Wamepewa taarifa tu. Lakini walipopewa taarifa wao wakaibua hoja, ewe Mwenyezi Mungu, atajalu fiha, unataka kumweka katika ardhi, man yufsidu fiha, atakayefanya uharibifu, wayasfiku dimaa, na akamwaga damu, ili hali nahnu nusabbihu bihamdik, tunakusabihi ewe Mwenyezi Mungu kwa kuhimidi, wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa. Lakini pia walipoibua hoja, Mungu hajawakemea. Yeye kawaambia tu, inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msio yajua. Nyie mmeona kwamba hawa kazi yao kubwa itakuwa tasbihi na hamdi na takdisi, vitu vitatu eh? Nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, vitu vitatu. Nyie mmeona hilo ndo lengo tu. Madhali nyie mnafanya tasbihi na tahmidi, hakuna haja ya kuongeza kiumbe mwingine kufanya kazi hiyo tena, nyie mnatosha. Ndo Arabu wasema alimta wa arafta shay'an wa ghaba anka ashiyaun, umejua jambo lakini mengi yamekupita huyajui. Kitu gani tunajifunza? Na tumesema kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo hayatuhusu moja kwa moja katika darasa yetu. Tunajifunza kwamba kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa namna hii mbele ya viumbe vyake, wewe ni nani mbele ya watoto wako? Wewe ni nani mbele ya wanafunzi wako? Kwamba akihoja anamwambia nyamaza, watu wazima wakizungumza usizungumze na wewe, huna adabu nini? Hizi ni akhlaki za Mungu na viumbe vyake tunafundishwa sisi eh? Wanataka na wao watoe maoni yao bila kuombwa hata. Walikuwa comfortable kiasi gani kumwambia Mungu kiasi hicho? Lakini aliwafanya wawe hivyo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Haya ni mafunzo makubwa katika malezi yetu tunapokaa na watu, alafu mtu mdogo akatoa hoja zake akasema na yeye, hata kama maoni yake ni ya kipumbavu, lakini anapewa fursa kiasi gani? Na tutakuja kuona huko mbeleni katika ilmu, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu yuko katika makamu ya kuelimisha malaika na kuwapa taarifa, na hakuwapa kila kitu kilichokuwepo, yani hakuwaeleza hapo hapo mambo kwa ndani, bali aliwapa taarifa juu juu tu, a'lamu ma la ta'lamun, lakini hakuwapa zile reason moja kwa moja. Si kama tuko pamoja? Na wakati mwingine mtu hawezi kuelewa mpaka avunjiwe vunjiwe yale mambo ndo aweze kuelewa, sio? Yani ilmu ni kama chakula, unamlisha mtu, na unapomlisha mtu kila chakula namna kinavyoandaliwa kinategemea na mtu mwenyewe, umri wake na nini. Kama ni mtoto wa miaka 2 au ni mtoto wa mwaka mmoja au ni mtoto wa miezi 6 kwa mfano, unataka umpe uji, ni sawa sawa, sio? Lakini ukimpa dona gumu kabisa lile la Kisukuma, vipi anaweza? Kwa hiyo utampa uji, kisha baada ya muda pengine atahitajia kile chakula cha Wairaki, ugali unaitwaje ule, kwa mte laini kidogo eh? Kisha akimaliza kwa mte pengine ataenda ugali wa Kisukuma. Nataka kusema kwamba kuna marahil vile vile ya kiilmu ambapo hapewi mtu moja kwa moja. Kuna mazingira fulani yakiandaliwa anaweza kuelewa. Mungu hakuambia moja kwa moja sababu.
Ndio wenyewe watu wa pwani wanasema kwamba ikiwa mmeingia baharini alafu mwenzenu kazama, somo lolote utakalompa hakuelewi, atakukumbatia kwa nguvu sana, eh? Kwa sababu wewe ndio uliokuwa karibu yake. Sasa ukimwambia hakuelewi, kinachotakiwa ni nini? Muache mzame pamoja. Akinywa maji atakuachia. Akishakuachia ukimwambia nishike tu hapa kidogo, wakati huo anaelewa, sio? Lakini mwanzoni hawezi kukuelewa chochote, sio? Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake, kuna mukaddimati zake. Sasa hawa wanamhoji Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumweka katika dunia hii atakayefanya uharibifu akamwaga damu aka nini? Mungu hajakubali hoja yao, sio eh? Hajaikubali. Lakini mimi nataka kuuliza swali. Kuna vitu nataka tuvitizame. Namba moja, japokuwa Mwenyezi Mungu hajakubaliana na malaika, lakini wanachokisema malaika ni kweli si kweli? Swali hilo. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ni kweli kwamba huyu kiumbe yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kwa hivyo ni kweli, lakini ushahidi ni nini? Yeye Mwenyezi Mungu hajakataa wala hajathibitisha, bali amesema a'lamu mala, na yajua msiyoyajua. Kwa lugha nyingine, sababu za kumuumba kiumbe huyu nyie mmezitoa, lakini sababu zangu mnazijua nyie. Sababu zenu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, za kwangu nitakwambieni baadaye. Kwa hiyo Mungu hajawakubalia, lakini statement yao sio kwamba ina makosa. Kwa ushahidi gani? Kwanza, Qur'an yenyewe inatuthibitishia kwamba maneno ya malaika ni ya kweli. Qur'an inathibitisha tena mapema. Mapema ni lini? Watoto wa Adam wenyewe. Yaani mapema ni kwamba watoto wa Adam wenyewe mmoja kamuua mwingine, kamwaga damu. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Lakini jamaa pamoja na kuonyeshwa na kupewa mawaidha ndugu yake akamuua. Kwa hiyo Qabili awwalu insanin sanna alqatla, alianzisha mauaji binadamu wa kwanza ni nani? Ni Qabil. Na nyie vijana, ili kumjua Qabili ni nani, chukua hiyo kafu ya katli, Ndo Qabili mwenyewe. Habili ndo yule aliouawa madhulumu. Kwa hivyo maneno yao yalikuwa sawa sawa na yamethibitishwa mapema sana. Lakini katizameni Firauna, Mungu mwenyewe anasema amefanya nini? Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Mungu mwenyewe anasema, anasimulia. Hatujui kaua wangapi Firauni, lakini Qur'ani inathibitisha kwamba kila mtoto wa Bani Israili akiuawa, akizaliwa anauawa. Na tunafundishwa namna gani alisalimika Musa. Mungu alitia mkono wake, sio? Baadhi ya ulama wanasema mwaka mmoja alikuwa akiwaachia, mwaka mwingine kila anayezaliwa anauawa. Kwa nini? Kwa sababu wangewaua wote wangekosa watumishi. Wafanyakazi wote walikuwa wakitoka katika Bani Israili, ndio watumishi wa kaumu ya Firauni. Lakini Qur'ani inathibitisha kwamba alikuwa akiwaua, tena sio yadhbahu, yudhabihu. Washaddatu tadullu ala shidda, tumia mabavu na nguvu kuua, kata mkono kulia na mguu wa kushoto au kinyume chake. Na hata neno yasumunakum suu aladhabi min as-sawmi ay yursilunakum ila amakin khasa liladhabi, wanakupelekeni maeneo maalum yameandaliwa kwa ajili ya kuadhibu. Kwa hivyo Qur'ani inathibitisha kwamba Banu Israil walikuwa wayaktuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi. Panasemekana kwa siku moja walikuwa wakiua manabii takriban 70. Ndio vitabu vimeandika hivyo.
Sio watu wa kawaida, manabii 70 wanaotajwa 120,000 na kuendelea, kama wanavyotajwa na maulama mbalimbali katika vitabu, zaidi ya 100,000. Wengi walikuwa katika Bani Israil, 70 wanauawa kwa siku. Qur'ani yenyewe inathibitisha. Ashabul Ukhdudi, mauaji yalifanyika. Hata kisa cha Bakara chenyewe, Suratul Baqara ni kisa cha mauaji, kwamba kauawa mtu akatupwa mahala hajulikani aliyomuua, watu wanatuhumiana. Mwenyezi Mungu akamwambia, bwana, chinjeni ng'ombe, kisha chukueni sehemu ya nyama yake, mpigeni yule maiti, akiifufuka atasema alomuua. Kisa cha mauaji, sio kisa cha Bakara. Faqulna dribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayati la'allakum wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, aya kabla yake. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe inathibitisha hivyo kwamba maneno ya malaika yalikuwa ni ya kweli. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, baada ya ile Mwenyezi Mungu kuwa amenyamaza, hakuwapa sababu, lakini maneno yao ya kweli, wala hajayakataa Mwenyezi Mungu. Nukta ya pili, hatuhitaji aya kuthibitisha hayo. Hivi ni nani katika sisi asiyejua kwamba mwanadamu kila siku anamwaga damu kwa kumdhulumu mwanadamu mwenzake? Hivi inahitajia utafute visa vya mauaji katika historia, hata wakati tunaoishi? Si juzi tu hapa Palestina mmeona, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Haitoshi haya mlioyaona Palestina juzi, maelfu ya watoto, acha wakina mama na watu wazima. Maneno ya malaika ni ya uongo. Hivi mwaka 1994 jirani tu hapa Rwanda, kwa kipindi cha miezi mitatu mwaka 94 pameuliwa watu takriban 800,000 mpaka milioni, na takwimu nyingine zinataja zaidi ya hao. Ka nchi ambako kana watu wachache, maneno ya malaika atakuwa ya uongo. Nimetizama baadhi ya matukio ya kihistoria ya karibuni, historically, sio ya mbali. Kwa mfano, kuna mauaji ya Armenia. Watu wa Armenia ambao waliuawa mwaka 1915 mpaka 17 wakati wa Ottoman Empire, ad-Daula al-Uthmania, mamilioni ya watu. Biashara ya utumwa wazungu ile ya Atlantic, kuwavusha katika bahari ya Atlantic kutoka katika maeneo ya Afrika, mamilioni ya watu waliuawa. Takwimu za chini kabisa watu milioni 12 walichukuliwa Afrika, na wale ambao ilitokea anaugua kidogo, hali yake si nzuri, anatupwa, anauawa. Wale waliokuwa wakaidi walienda wakauawa huko huko. Hawa wazungu wanaotuambia kwamba tuwe wastaarabu walifanya haya, wakachukua Waafrika hapa, Waafrika milioni 10 na ni nchi kamili hiyo. Tena nchi nyingi hazina idadi ya watu hao, walisombwa wakapelekwa njiani, wakauawa wengine. Mabaki ndo haya yaliokuwa tunayaona ndugu zetu waliokuwepo katika bara la Amerika na waliokuwa kule Ulaya. Lakini na wale wazungu walipoingia kule Marekani wakawakuta wenyeji waliowaita Wahindi wekundu, waliwaua kwa mamilioni. Mpaka leo hii ukitaka kuona Marekani yukoje, hata yule humuoni, kama vile yeye ni mgeni. Mnawaona hao wazungu waliohamia kutoka Ulaya ndio mnawaona pale kwamba ndio wenye Marekani yao, lakini na wao wageni. Na wale wenyeji waliuawa bila sababu, kwa sababu walipoingia kina Christopher Columbus na wengine walipokelewa kwa shangwe kama wageni, lakini badala yake wakawaua wale watu. Historia imejaa mauaji, mauaji, mauaji ambayo wewe unayafahamu. Nimenukuu vile vile hapa Joseph Stalin katika wapiganiaji ukomunisti, usoshalisti kule Urusi.
Joseph Stalin mwaka 1930 mpaka 53 aliua takriban Warusi milioni 6, baina ya milioni 6 na milioni 20 kawaua. Hatuzungumzii vita jamaa hapa. Hapa sijazungumzia vita, tumezungumza mwanadamu kaamua kuua wanadamu wenzake. Kuna vita, alafu kuna mauaji ya kimbari ya kuamua tu kwamba kundi fulani tuliangamize. Hakuna vita, ni vitu tofauti. Mao kule China aliua baina ya 15 na 40 milioni. Mtu alikuwa akiogopewa, jina lake likitajwa mtu anatetemeka. Haya, katizameni Iraq, watu waliouawa. Watu wengi hawajui historia ya bwana yule wanamrehemu sana, ambaye alikuwa aliangusha bomu siku moja, mabomu katika mji wa watu, akaua kwa siku moja watu 5,000, na jumuiya ya kimataifa ipo na ikanyamaza. Wakati huo alikuwa ni mwenzao wao, wakisema wala dhalina, yeye anasema amin. Kwa hivyo hawakufanya chochote. 5,000. Mbali na vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili vyenye takwimu mbalimbali za mauaji, kuna takwimu kwamba vita kuu ya kwanza watu milioni 15 mpaka 20 walikufa. Vita kuu ya pili inasemekana 70 milioni mpaka 85. Ndugu zangu, kauli ya malaika atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa haikuwa uongo. Hasa kawe na kalamu yako uhisabu idadi ya vita vilivyokuwa sasa hivi duniani. Tukiwapa hiyo assignment, kuna maeneo tutasahau au hatuyajui, lakini vita vipo. Ukraine sijui wapi wapi wapi. Na kule ambapo hakuna vita kuna watu wako standby kwa ajili ya vita. Lakini hiyo ni kumwaga damu. Je, kufanya ufisadi? Yufsidu fiha, kufanya ufisadi, unaweza ukaishi katika mji hujui yanayojiri. Ule mtaa wako ule, kuna limwengu mbili, kuna dunia mbili. Dunia yako ukishalala na dunia wengine. Yaani nyie mkilala kuna wengine ndio pamekucha, na nyie pakikucha kuna wengine ndio wanalala, na mambo yanaendelea. Acha ule uovu wa wazi, kasino na mengine. Tumezungumza mpaka masala ya utalii wa ngono, sexual tourism. Haya vile vile yanahitaji utafiti mkubwa? Hapana, kila mmoja anajua yanayojiri, sio? Kwa hivyo malaika hawakusema uongo, lakini Mungu alitaka kuwafundisha jingine mbali na huko walipotazama wao. Turudi katika aya, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Je, unataka kumweka katika dunia hii atakayefanya uharibifu? Yufsidu fiha. Hili neno pia linahitaji mjadala ndani ya Qur'an. Tutaliona huko mbeleni kwamba ufisadi unamfanya nini mwanadamu. Wa yasfiku dimaa, na anamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mungu kasema inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa anawafundisha kivitendo kwamba kwa nini amuumbe huyu kiumbe. Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam majina yote. Na hiyo ndio ilmu ya asli ya mwanadamu. Nataka niende mbele nirudi nyuma ili tuweze kuelewana. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Elimu gani hii? Ni elimu ambayo ni takwiniyan, tutakuja kujadili huko mbele. Lakini kamfundisha, hakukaa na Adam kwamba amtamkishe ajue, hapana, kamfundisha majina yote. Swali ni kwamba majina ya nini? Ulama wamejadiliana sana hapa, eh? Kauli ambayo sijaiona katika tafsiri ya Min Huda al-Qur'an ya Ayatullah al-Mudarrisi, lakini katika kauli nilizowahi kumsikia, nimeitafuta katika tafsiri yake hakuiandika, lakini kauli yenye hikma sana. Anazungumza kwamba elimu ni kupachika majina vitu, hakuna zaidi ya hapo. Na elimu bila majina haiendi. Katafute chochote kilichogunduliwa kama ilmu.
Nenda katika biolojia utaona majina ya vitu, sio? Na ukitaka kufahamu jambo, yani likigunduliwa jambo, kazi ya kwanza ni nini? Kupewa jina. Kwa sababu jina ndio mwanzo wa elimu ya mtu. Sasa alimfundisha majina ya vitu kimoja kimoja. Sikilizeni vizuri hili, maana tutasafiri nalo masafa marefu sana. Alimfundisha majina ya kitu kimoja kimoja, au alimfundisha uwezo wa kubuni majina ya vitu, kwamba ni nyenzo muhimu sana ya ilmu. Maanake hata virusi vipya vikionekana vitapewa jina. Kirusi kinaitwa hivi, kinaitwa hichi, kinaitwa hivi. Kama vile kwamba isipopewa majina tutapotea kiilmu, lazima tupachike majina. Kwa hivyo majina ya vitu vyote akapewa maarifa yake, akawa anavijua. Mwenyezi Mungu anasema faqala thumma aradhahum ala almalaika, kisha akaaridhi, akawaaridhi. Kuna mjadala mwingine hatutaki kuingia, kwa nini iwe aradhahum sio aradhaha, na kule ilikuwa ni kullaha sio kullahum. Je, ni vitu vyenye akili au ni majina ya vitu vyenye akili au vipi? Mjadala ni mrefu. Hata wengine wameingia kusema kwamba hata kama sio vitu vyenye akili vinafaa kuitwa aradhahum, kwa wale wa vijana wa lugha hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipozungumza katika kisa cha Yusuf na Kawakib alisema raaituhum li sajidin, Kawakib, lakini akasema raaituhum, kama vile kusema nimewaona, lakini kilichokusudiwa nimeviona, yani sayari na vingine. Kwa vijana wa lugha wanaelewa tunachokizungumza, lakini ndio nimesema ni mjadala ambao utatutoa nje, sio? Na wengine wamesema kwamba ni majina ya mitume na mawali wa Mwenyezi Mungu na aimmatu ahlul bait, kwa sababu ndio waliokuwa mbele katika ilmu na maarifa. Na hili nalo lina riwaya mbalimbali za ahlul bait alayhimus salam. Tuko pamoja? Lakini nimesema kwamba sio maeneo ambayo tunataka kwenda. Lakini kaaridhi ile ilmu alompa Adam, kaiaridhi kwa malaika, akawatahini. La, hakuwatahini, ametaka kuwaonyesha kwa nini huyu kiumbe aumbwe. Nyie mnachokifanya mnakiweza, lakini kuna ambacho nyie hamkiwezi, huyu anakiweza. Thumma aradhahum ala almalaika, akaaridhi majina ya vile vyote au vile vitu vyote mbele ya malaika, akawaambia hivi: anbiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, niitieni majina ya vitu hivyo ikiwa nyinyi ni wa kweli katika kauli yenu kwamba huyu hafai kuumbwa, hakuna haja ya kuumbwa. Sasa Mwenyezi Mungu kawajibu kivitendo, sio eh? Alikuwa anaweza kuwajibu moja kwa moja, kawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, lakini ili muelewe, kwa sababu mwanadamu tabia yake ni hiyo. Katika tabia ya ilmu na mwanadamu ni kwamba akiambiwa jambo anahitajia ushahidi na vielelezo. Ndio tutakuja kuona hii revelation knowledge wanaijadili vipi, kwamba haina empirical evidences. Ni katika mjadala, sio? Kwa hivyo hata alipoambiwa na alipokuwa anajua Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu kwa ilmu na maarifa yake anahuisha wafu, hakutosheka, sio? Kwa hivyo akataka, wa idh qala Ibrahim, aliposema Ibrahim rabbi arini kaifa, akauliza walam tu'min, qala bala walakin, walakin. Hiyo ndo tabia yetu, sio? Lakini, lakini, anataka kukinai liyatma'inna qalbi, sio? Kwa hiyo Mungu anajua kwa tabia ya viumbe vyake hawajakinai hawa, wanahitaji kivitendo waelewe. Na ndio Ibrahim akafakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Na kabla ya hapo pia nabii yule mwingine hoja yake ndio hiyo hiyo, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautihi fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma, mpaka mwisho akamalizia A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sasa wale walipoletewa mtihani huo wakasema subhanak, kutakasika mkwako, sisi hatujafikia hadi hiyo ya kwamba tupinge hoja yako. Tumezungumza tunayoyajua, la ilma lana, hatuna ilmu illa ma allamtana, ila ulotufundisha. Sasa nakwenda, nasema nitakwenda mbele, nitarudi nyuma. Baada ya wao kusema hivyo ilikuwaje? Mwenyezi Mungu, innaka antal alimul hakim, qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ewe Adam sasa waambie majina ya hivi vitu au majina yao. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, alipowapa habari ya majina yao au majina ya vitu hivyo, Mungu sasa akawaelekea, alam aqul lakum, mimi sikukwambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, pigeni mstari ghaiba, ninajua yaliyojificha ya mbingu na ya ardhi, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum, na ninajua mnayoyadhihirisha na mlokuwa mkiyaficha. Nimesema tutakwenda mbele na kurudi nyuma, tukomee hapo. Kilichofuata baada ya hapo nini? Ni amri ya kwamba wamsujudie Adam. Swali ni kwa nini walimsujudia? Ni kwa nini walimsujudia? Unaweza ukasema kwa sababu Adam ni bora kuliko wao, lakini jibu swali litakuwa kwamba katika nini? Katika ilmu. Kwa hiyo amesujudiwa Adam kwa sababu ya maarifa na ilmu aliyokuwa nayo, lakini wamekinaishwa malaika kutambua hilo, haikuwa ni amri bila ilmu, wameonyeshwa sababu vile vile. Kwa hivyo ubora wa Adam umetokana na nini? Na ilmu, na ndio maana akasujudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia maneno matatu: karrama, laqad karramna bani adam, si ndio? Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, faddala. Vile vile khair, ana khairun minhu khalaqtahu min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Zain. Kwa hivyo neno khair, kuwa yeye huyu ana khairi zaidi, ni bora zaidi, ni mtukufu zaidi. Kwa hiyo mwanadamu ni mtukufu zaidi, laqad karramna bani adam. Mwanadamu ni ana khairi zaidi kwa sababu ya ilmu, lakini mwanadamu ni bora, faddalnahu ala kathirin mimman khalaqa. Ibilisi alikataa, na yeye amekataa kwa hoja ya kwamba yeye ni bora. Mungu hajakubaliana na hoja yake. Yaani hoja aliyoijenga Ibilisi ya kwamba kwa nini asisujudu ni kwamba yeye mbora, lakini vigezo vyake havikuwa ilmu. Vigezo vyake vilikuwa nini? Nani anajua vigezo vyake? Tunafahamu kwa aya ya Qur'an. Mungu anamuuliza, qal ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, kitu gani kilichokuzuia kusujudu nilipokuamrisha? Akasema hivi, ana khairun minhu, mimi mbora kuliko huyu. Kwa hiyo hoja yake ni kwamba yeye ni bora, na kama ingekuwa mkweli Mwenyezi Mungu angekubali udhuru wake. Tunafahamu sote kwamba Mungu hajakubali udhuru wake. Kwa lugha nyingine, yeye si bora kuliko mwanadamu, ana khairun minhu. Sasa misingi aliyoitumia kupima ubora wake ni nini? Ametumia msingi wa material ambayo kaumbiwa mwanadamu na material ambayo kaumbiwa yeye. Anasema hivi, khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto, wa khalaqtahu min tinin, na yeye umemuumba kwa udongo. Kwake yeye moto ni bora kuliko udongo. Material yalotumika kumuumba huyu ni haya na yaloniumba mimi ni haya.
Kwa hiyo hoja ya Ibilisi ilikuwa nini? Ni ubora vile vile, lakini ubora wenyewe haukuwa ilmu. Kwa hivyo hoja ile Mungu hajaitambua. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuambia kigezo muhimu cha ubora sio hivyo vingine vyote, bali ni ilmu, sio mali. Wanasema hapana, inna akramakum indallahi atqakum, na kuambia innama yakhsha Allah min ibadihi alulama wattaqullaha yuallimukum Allah. Hakuna kuachana baina ya taqwa na ilmu. Tumeelewana? Kwa hivyo suala ni kwamba Mungu kakataa vigezo vingine vyote, akathibitisha kigezo cha ilmi, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama wattaqullaha wa yuallimukum Allah azza wa jalla hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hawawezi kulingana. Hichi ni kigezo cha juu kuliko vigezo vingine. Kwa hivyo maneno ya Ibilisi ana khairun minhu, ikiwa yatatoka kwa mwanadamu mwingine kujipima na mwenye ilmu kuonyesha ubora wake, ni nakala, ni nuskha ya maneno ya Ibilisi, kwa sababu ilmu ndio kigezo na kipimo. Ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Hoja nyingine, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala, asema aasjudu liman khalaqta tinan, vipi Mwenyezi Mungu mimi nimsujudie uliomuumba kwa udongo? Sasa hapa ndipo tutakapokomea katika mazungumzo yetu ya leo, kwa matarajio kwamba tutaanzia hapa katika darasa yetu ijayo, ili kuona kwa nini, mbali na hii sababu, ni vichocheo gani vilivyomsukuma yeye kukataa kumsujudia Adam. Lakini tumo katika msingi ule wa kuthibitisha kwamba ubora wa mwanadamu unatokana na ilmu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.